Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi nikusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kuna mengi ambayo yanaendelea na kuna baadhi ya nyota ambao tayari wamekwisha kukaa kikangoni, kama ambavyo rais wa Yanga alisema Januari ikifika kuna watu watakuwa wamekalia kutikavu kweli kweli. Kikosi cha Yanga ambacho kwa sasa kinajifua na mazoezi makali kwa ajili ya pambano la Ligi Kuu Bara dhidi ya Azam FC litakalopigwa Oktoba 25, huku kocha wa timu hiyo Miguel Gamondi amedaiwa kuweza kuwapa baadhi ya nyota mechi nne mastaa wasiopungua watano, akiwemo striker Hafiz Konkoni kabla ya kuweza kufanya maamuzi magumu. Sijui umenielewa hapo? Yaani watu wamepewa mechi nne kabla maamuzi magumu hayajaweza kufanyika na kocha huyo hapo. Unajua kocha ni mtu ambaye atatuma taarifa kwenye uongozi kwamba simuhitaji huyu na huyu, na muhitaji mtu fulani na fulani ili tuendelee kufanya vizuri kwenye baadhi ya michezo ambayo tunashiriki. Lakini hata hivyo, habari kutoka kwenye kambi hiyo ya Yanga zinasema kuwa kocha Gamondi amekaa na baadhi ya wachezaji ambao wameshindwa kuonyesha kitu kwenye baadhi ya michezo licha ya kupewa nafasi kuweza kuitumikia timu hiyo kabla ya kuweza kufanya uamuzi kwenye dirisha dogo litakalofunguliwa Disemba. Ukimwondoa kipa Abutwalib Mshery ambaye ndiye pekee hajapata walau dakika 5 za kucheza mechi za kimashindano tangu arejee kutoka majeruhi, lakini waliosalia wote wamepewa nafasi ya kucheza kuonesha kile walichonacho. Tunajua kuna baadhi ya watu wamekuwa wakizungumzia rotation ambayo imekuwa ikifanyika na klabu ya Yanga. Hivyo hii rotation pia inafanyika kwa lengo maalum la kuona ni wachezaji gani ambao wataweza kuinufaisha timu ya Yanga, lakini pia ni wachezaji gani ambao wanapaswa kuweza kupewa mkono wa bye bye kwenye dirisha dogo litakalofunguliwa pale Disemba. So chanzo hicho cha kuaminika kutoka katika kambi ya Yanga kimeweza kuiambia Mwanaspoti, ambapo ndo nimetoa taarifa hii kwamba Gamondi tayari ana majina ya mastaa wasiopungua 4, akiwemo mshambuliaji Hafidh Konkon, Crispin Ngushi beki kutoka pale Uganda, Gifted Freddy alifanya nao mazungumzo ya moja kwa moja na kuwataka waongeze bidii. Yaani ni pale ambapo unatafutwa na kocha anakupa tahadhari kabisa, bwana, fanya bidii, onyesha kile ambacho uko nacho, onyesha uwezo, maana timu inahitaji matokeo, timu inahitaji mtu ambaye anakaa kiboyaboya tu. Bwana, umesikia hapo Konkon, Crispin Ngushi pamoja na Gifted Freddy ambao ndio tayari wamekwisha kuwekwa kikangoni pale, kuona namna gani ambavyo itaweza kufanya jambo angalau waweze kunusurika kwenye dirisha dogo la usajili. So ni nukuu kile ambacho kimeweza kuzungumzwa. Amesema tayari amewaonya wasiofanya vizuri anaweza kuwatema kwenye dirisha dogo lijalo, kwani ana mipango ya kusajili striker mpya na wachezaji wengine kama wawili hivi. Mapema Gamondi amekaririwa na Mwanaspoti akisema anataka wachezaji walio tayari kuweza kuipambania Yanga na kufikia malengo. Bwana, yani watu ambao wana malengo ndo wabakie pale Yanga. Wengine wote ambao mnaona kwa namna gani vipi mmekuja kuchuma hela, hana muda huo, bali mnaikwa kikangoni na mnaona ni kwa namna gani ambavyo mtaweza kujitafuta upya na kuweza kutafuta sehemu ya kuweza kufanya maisha. Na kuna taarifa ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikiwa inahusu baadhi ya nyota ambao wamekuwa wakikosekana kwenye kikosi cha Yanga, lakini pia wengine wakiuliza Jonas Mkude vipi, mbona haonekani kikosini? Kuna taarifa ambayo pia nimeweza kuikuta kwa Mwanaspoti ambao wameweza kuiandika na kusema kwamba nyota watatu wa Yanga wamerejea kambini kwa ajili ya kuweza kuanza maandalizi ya kuweza kuivaa Azam FC, ukiwa na mchezo wa Ligi Kuu Bara unatarajiwa kuchezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam Oktoba 25. Metacha Mnata, Farid Mussa na Jonas Mkude hawakuhusika kwenye mechi tatu zilizopita kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo matatizo ya kifamilia na utovu wa nidhamu, lakini kwa sasa wameitwa kambini kuweza kujiandaa na mechi zijazo. Utovu wa nidhamu upo hapo. Unadhani ni mchezaji gani ambaye Atakuwa amefanya kitu cha kuonyesha kwamba ana utovu wa nidhamu. Nadhani utakuwa unafahamu ni mtu gani ambaye hasa amekuwa akihusishwa na taarifa kama hizo, lakini pia nadhani utakuwa unajua ni kitu gani hasa kitakuwa kinaendelea kwa nyota hawa hapo. Unajua yapo mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akizungumzia yake, lakini ndo hayo yakuja kuibuliwa tena na kuona kwamba taarifa kwamba kuna watu ambao walikuwa na matatizo ya kifamilia, lakini pia kuna wengine walikuwa na utovu wa kinidhamu. Metacha na Mkude wanadaiwa kuweza kusimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu, huku Faridi Musa akiwa na ruhusa maalum ya kukosa mechi ya marudiano dhidi ya Al Merrikh Ihefu pamoja na Geita Gold. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi ameweza kuliambia gazeti la Mwanaspoti, ambapo ndio nimetoa taarifa hii kwamba kuwa atatumia kipindi hichi cha mapumziko kuweza kuboresha kikosi chake na kuleta usawa. Watu wanataka usawa, lakini pia wanataka kikosi kiweze kufanyiwa maboresho. Bwana, hizo ndio taarifa ambazo nimeweza kukutana nazo na nikasema bora ni share na wewe ili ufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye vikosi hivi vikubwa Simba pamoja na Yanga. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ underscore, that's my IG name, ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi kweli kweli. God bless you.